إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به الأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول جل وعلا: وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala ameisimanga dhambi ya dhulma, bali mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuonya kutokamana na dhulma. Yaqulu jalla wa ala: wa'anat alwujuh lilhayy alqayyum, na zitakuwa dhalili nyuso mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yule aliye na uhai wa milele, alqayyum, muangalizi mkuu. Waqad khaba man hamala dhulma, atakuwa ameharibikiwa yule mwenye kubeba dhulma. Ibadallah, kesho yaumul qiyama, kila dhalim aliyemdhulumu mwenzake kwa kuiba mali yake au kumwaga damu yake au kuvunja heshima yake, atakuwa ameharibikiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine baadhi ya watu huenda wakahurika wanaoyafanya kwa kuibia watu mali zao na kumwaga damu zao na kuvunja heshima zao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawatuliza wale wenye kudhulumiwa pale aliposema: wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun inma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, na wala usidhanie kuwa Allah ameghafilika kwa yale wanaoyafanya madhalim. Inma yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, kwa hakika Allah jalla wa ala anawacheleweshea mpaka pale ambapo kwamba atapokodoka macho yao yaumul qiyama. Ayuha nnasu ibadallah, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akituona kutokamana na dhambi ya dhulma. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala: ittaqu adh-dhulma fa inna adh-dhulma dhulumatun yawm al-qiyamah. Rawahu Muslim. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema: ittaqu dhulma, iogopeni dhulma, fa inna dhulma dhulumatun yawm alqiyama, kwani kwa hakika si vinginevyo dhulma ni viza kesho yaumul qiyama. Si kwamba ya kwamba ibadallah, kila mmoja katika wanadamu watakimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuitaka nusra.
Kutaka nuru ya Allah jalla wa ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atawapa viza wale wenye kudhulumu. Ayuha nasu ibadallah, kuonesha uovu wa dhulma, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kampatia nasaha Muadh bin Jabal radiyallahu anhu. Na sote tufahamu ndugu zangu Waislamu kuwa Muadh bin Jabal ni sahabiyun jalil, ni adil, bali Allah subhanahu wa ta'ala kamridhia, na masahaba wote ni waadilifu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kampa wasia kutokamana na dua ya mwenye kudhulumiwa. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: ittaqi da'wata al-madhlum fa innaha laysa bainaha wa baina Allahi hijabun, muttafaqun alayhi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema kumwambia Muadh bin Jabal, ittaqi da'wata al-madhlum, iogope dua ya mwenye kudhulumiwa, fa innaha, kwa hakika hiyo dua ya mwenye kudhulumiwa, laisa bainaha wa baina Allahi hijabun, haina hijabu baina yake na Allah jalla wa ala. Ina maana kuwa mwenye kudhulumiwa akiinua mikono kwa Allah jalla wa ala, khaliqu samawati wal ard, dua kama hii Allah subhanahu wa ta'ala anaikubali, awe atakapokuwa, maadamu ni madhulum, maadamu amedhulumiwa, basi Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumwacha. Ibadallah, ayuha nasu ibadallah, ni wangapi walioishi katika hii dunia wakiwa madhalim, Allah subhanahu wa ta'ala akawadhalilisha, akawasamaratisha kwa ajili ya dhulma waliokuwa wakiifanya kwa wanadamu. Tunao mfano mzuri ndugu zangu Waislamu wa Firaun, Haman, Qarun. Aina hum ibadallah? Wako wapi hawa madhalim? Allah subhanahu wa ta'ala amewadhalilisha na kuwaondoa katika hii dunia wakiwa madhalili, bali hawazungumzi katika hii dunia isipokuwa kwa uovu. Ibadallah, inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha, katika hao kuna mazingatio kwa yule mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, usighurike na muda anaokupatia ayuha dhalim, usighurike na siha anakupatia Allah subhanahu wa ta'ala ukaendelea kufanya dhulma, kuiba mali za watu, kumwaga damu za watu. Inda Allah tajtami'u al-khusum, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala watu watazozana, na Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumwacha aliyedhulumiwa isipokuwa utamlipa haki yake. Allah subhanahu wa ta'ala akitangaza wazi na kusema, wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin, kwa nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake ametoa dhamana ya kumnusuru yule aliyedhulumiwa, walau ba'da hin, japo kuwa ni baada ya muda. Wallahu a'lam. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Faya ayuha almuslimuna ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala tumeona kuwa dhambi ya dhulma ameizungumzia kwa hasira, bali akaiharamisha dhulma kwa nafsi yake na akajalia kuwa ni haram baina ya waja. Lakini kuna baadhi ya mambo ama baadhi ya sababu ambazo kwamba zapelekea mja kuvama katika dhambi ya dhulma. Ibadallah, miongoni mwa sababu hizo Ni kule mja kutizama ndugu yake aliyefadhilishwa na kuinuliwa katika dunia, akawa roho yake haijaridhika, anapapatika kwa ajili ya kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala kampa fulani na allan. Sababu hii humpelekea mja kama huyu kufanya dhulma kwa kuiba mali, kumwaga damu ya waja, bali pia humpelekea kuvunja heshima ya baadhi ya Waislamu. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuelekeza na kupatia ilaji, akatupatia dawa ya jambo kama hili. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam انظروا إلى من أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو فوقكم فهو أجدر ألا تزدروا نعمة الله عليكم متفق عليه. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatoa nasaha na taujihat pale aliposema undhuru ila man asfala minkum, muangalieni yule aliyo chini katika mambo ya kidunia ibadallah, wala tanzuru ila man huwa fawqakum, wala msimtizame yule ambaye kwamba yuko juu yenu katika mambo ya dunia. Fahuwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum, kwani hii itawapelekeni nyinyi kutodharau neema za Allah subhanahu wa ta'ala ibadallah. Lakini pia katika sababu zilizopelekea mtu kuzama katika dhambi ya dhulma, alhasad. Hasad ibadallah ni miongoni mwa sababu ambazo kwamba zampelekea mtu kufanya dhulma kwa kuiba mali ya mja au kumwaga damu za waja. Ayuha nasu ibadallah. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia nini kutokamana na hasad? An Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la tabaghadu wala tahasadu wala tadabaru wala taqata'u وكونوا عباد الله إخوانا ولا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث متفق عليه. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema la tabaghadu, msichukiane, wala tahasadu, wala msifaniane hasad, wala tadabaru, wala msipiane migongo, wala taqata'u, wala msikatane, wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Allah ndugu ibadallah. Wala yahillu limuslimin, na wala si halali, haifai kwa muislamu an yahjura akhahu fawqa thalathin, kumgura muislamu mwenzake baada ya siku tatu ibadallah. Ayuha nnasu ibadallah, alhasad ni ugonjwa mbaya, na wengi leo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mtihani kupitia tabia hii ya hasad. Na ndiyo maana mmoja katika watu wema asema raaitu an-nasa yatahasadun, nimeona watu wakifanyana hasad. Fanadhartu fi qawlihi ta'ala, kisha huyu bwana akatizama kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyegawa maisha haya kidunia katika uhai wetu wa dunia. Ndugu zangu Waislamu, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, kuwa na qanaa ya Abdullah, ridhika kwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuganyia, na Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma kubwa katika hilo, akampa huyu akamnyima huyu. Ayuha nasu ibadallah, hasad ni mtihani ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapa wengi katika Uislamu, lakini hii sifa amewasifu kufar al-Yahud. Allah subhanahu wa ta'ala asema wadda kathirun min ahli al-kitab Law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min 'indi anfusihim, wanatamani wengi katika wale ambao kwamba wamepewa kitabu al-Yahudi. Wadda kathirun min ahli al-kitab law yaruddunakum, law watawarudisha nyinyi, min ba'di imanikum, baada ya nyinyi kuamini Allah jalla wa ala, min ba'di imanikum, kuwarudisha katika kufru ibadallah. Limadha? Hasadan min indi anfusihim, kwa hasadi iliyopo katika nyoyo zao hawa makufar al-yahud. Wallahi msighurike ndugu zangu Waislamu, wanapokuchekeeni makufar jueni kuwa wana hasad katika nyoyo zao, kwa sababu wanafahamu kuwa wao katika batil na Waislamu wapo katika haki. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Ayuha an-nasu ibadallah, hivi leo hamuoni makufar min al-yahud wakimwaga damu za Waislamu ibadallah, wakipora mali za Waislamu. Limadha? Hasadan min indi anfusihim, kwa ajili ya hasad ambayo kwamba ipo katika nyoyo zao ibadallah. Ma'al asaf, itakuwa ni hasara na aibu Muislamu akisifika na sifa ya hasad. Ittaqillaha ya abdallah. Ayuha nnasu ibadallah, kila mmoja wetu akirudi nyumbani kwake ajiangalie nafsi yake, ikiwa amefanya dhulma, kuidhulumu nafsi yake, falyatub ila Allah, basi atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu yatubu ala man tab, kwa ajili ya Allah jalla wa ala anamsamehe yule mwenye kutubia. Na ikiwa amefanya dhulma kwa kuiba mali ya mwenzake, arudi kumwomba msamaha na mregeshee mali yake kabla siku ya kiyama ibadallah. Na ikiwa amemwaga damu ya Muislamu mwenzake, basi pia aende kuomba msamaha. Na ikiwa pia amevunja heshima ya mwenzake, aende kumwomba msamaha mtu kama huyu kabla siku ya kiyama haijafika. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma kfina sharra adh-dhalimin, Allahumma kfina sharra adh-dhalimin, Allahumma kfina sharra adh-dhalimin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.